Zangu, ukiona vyaelea vimeundwa. Chama hichi kimefanya kazi kubwa sana. Chama hichi kimetuongoza kutoka katika hali ngumu sana. Chama hichi kimepita mapito mengi. Leo tunapozungumza, ukitoka nyumbani kwako hapa Muleba ukakanyaga lami, ukutani na vumbi mpaka Mtwara. Kazi hiyo ndugu zangu ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaposema Chama cha Mapinduzi kinajenga nchi, hatutanii. Chama hichi kinajenga nchi. Leo zimetolewa takwimu hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, na wabunge wamezungumza kwa ufasaha, na wabunge ndio wanaopitisha bajeti ya serikali. Wanasema hapa zimekuja bilioni 500 na ushehe. Bilioni 500, wazee wangu, mashehe mpo hapa na wachungaji, tungeambiwa tuchange hapa tungekuwa robo, kuna watu wangekimbia mkoa huu. Unazipataje bilioni 500 kwa kuchangisha? Tungesema iwe kodi ya kichwa bilioni 500 ipatikane, kuna watu wangefungwa hapa. Lakini Rais Samia, mama mwenye upendo na uchungu na watu, anasema mzigo wote huu ujazwe kama lori tatu hivi za pesa, zote zipelekwe wapi? Kagera. Tumpigie makofi mengi rais wetu. Ndio maana mimi nataka nikubaliane na nyie kwa kuumaliza uchaguzi wa rais wa mwakani. Hili mmefanya jambo zuri sana. Mkuu wa mkoa ili nakushukuru, mwenyekiti wa mkoa nakushukuru, mjumbe wa NEC nakushukuru, na wanachama wenzangu, kwamba uchaguzi tufanye kwenye ngazi za vijiji, ngazi za kata, ngazi ya wilaya, ubunge, lakini linapofika swala la rais tumefanyaje? Tumemaliza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumlinda, ni wajibu wetu kumtunza, ni wajibu wetu kumuunga mkono. Na nataka niseme, yoyote atakayecheza na mwenyekiti wetu wa chama, yoyote atakayecheza na Dr. Samia, awe ndani ya chama au nje ya chama, tutakufa naye kudadadeki, tutakufa naye. Kwa hilo hatuna mchezo nalo. Tuweke wazi ili watu watuelewe mwakani, awe yumo ndani ya CCM au nje ya CCM, atakayefanya mchezo na Mama Samia huyo tutadili naye. Mama analiongoza taifa hili, kila mtu anafanya shughuli yake. Mama anaongoza taifa hili, dini zote, kila mtu anaabudu anavyotaka. Mama hana nongwa na mtu. Tuna shida gani na mwenyekiti? Kwa hiyo naupongeza sana mkoa wa Kagera kuumaliza uchaguzi wa rais mapema. Na nataka niwape siri, Kalamagi na wenzako mjiandae. Dodoma uchaguzi uliopita, ukiacha huu wa Magufuli ule wa kwanza tulikuwa namba 1. Huu wa pili tukaja tukapigwa. Safari hii tumeamua kurudi kwenye namba 1 kumpa kura Mama Samia. Sasa mnayo vita. Kama mnataka kutupiga, tupigeni kwenye boksi. Tunataka mkoa utakaoongoza kwenye kura za rais mpaka rais aone, he, hao watu wamechukua namba 1. Sasa tunatangaza vita kati ya Kagera na Dodoma. Naweza kuambia kule. Kalamage anasema nyinyi mnashinda, si ndio jamani? Wangapi wanasema Kagera tunashinda kwa mama? Mikono juu, CCM oye! Bwana, unajua kinachonitisha ni nini? Naona watu wa Kagera wana morali. Sasa watu wenye morali ni hatari. Watu wenye morali wakiamua, hata kama mtu anaumwa anameza panado, anaenda kupiga kura Mama Samia, anarudi kitandani. Ndio kitatokea hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hilo tunawapongeza.